Mheshimiwa Naibu Spika, nashukuru kwa kunipa fursa. Kwanza nitumie fursa hii kumpongeza kwa dhati kabisa Mheshimiwa Rais kwa ku revive dream ya kuwa na industries katika nchi yetu. Mwaka 67 Mwalimu Nyerere aliasisi dhana ya kuwa na viwanda na focus ikawa import substitution industries, viwanda ambavyo baadaye vilikuja kufa. Na kwenye bajeti ya mwaka jana nilimwahidi kaka yangu Mwijage kwamba tutakutana, na nilionyesha mashaka yangu juu ya utekelezaji wa dhamira ya yeye kufikia yale ambayo alikuwa ametarajia, na leo tunayaona. Mheshimiwa Naibu Spika, vision ya Rais ni kujenga uchumi wa viwanda ambao utalijenga taifa hili kujitegemea. Hii ndiyo vision ya Rais. Na kwenye battlefield, Chief of Staff na generals wanachora vita kwenye meza, wanaoenda kupiganisha vita hii ni makamanda. Tuna tatizo kubwa la kulink vision ya Rais na mikakati yetu ya kuweza kufikia malengo aliyokuwa nayo Mheshimiwa Rais ya kuwa na viwanda. Mheshimiwa Naibu Spika, nataka nitoe mifano michache kwa taarifa ya BOT ya mwezi Aprili. Manufacturing industry imeshuka kutoka 1.3 1.4 million US dollar mpaka 500 mpaka 870 million US dollar. Maana yake tumepoteza dola milioni 500. Re-export imedrop kwa dola milioni 80. Fish and fish products imedrop kwa dola milioni 20. Lakini on the other hand, credits kwenye agro sector zimedrop mpaka kufika negative 9.2. Transport and communication zimedrop by negative 21.6. Building by negative 3. Hotel and restaurant imedrop by 7%. Mheshimiwa Naibu Spika, export of traditional crops, bidhaa pekee iliyo grow ni korosho, na not because of volume, because of price. Tobacco imeshuka kutoka mwaka 2015 343 million US dollar mpaka milioni 281 mwaka 2017 Machi. Cotton imeshuka kwa dola milioni 10. Kahawa imeshuka kwa dola milioni 9. Karafuu imeshuka kwa dola milioni 13. Sisal ime grow only for 1 million US dollar. Mheshimiwa Naibu Spika, capital goods, capital equipment, capital goods zimeshuka mpaka negative 16.7. Transport imeshuka kwa 23.9. Building 19.3. Machinery 11.3. What is the problem? Problem ni unpredictability ya sera zetu za kodi. Mheshimiwa Naibu Spika, nitatoa mfano wa sheria ya uwekezaji kifungu namba 19. Sheria hii tumeibadilisha mwaka 2009 kwa kufuta utaratibu wa deemed capital goods, ikashusha investment. Tukaibadilisha mwaka 2010, tukaibadilisha mwaka 2012, tunafuta na kurudisha. Tukaibadilisha 2014, tumeibadilisha mwaka 2015. This is the same country, sheria ile ile. Leo unaweka incentive, kesho unafuta. Mwijage hata ahubiri kwa Injili na Kurani, we will never go through. Nataka nichukue mfano, Mheshimiwa Naibu Spika. Success ya industrialization ni private sector, na Mheshimiwa Rais amesema. Nimechukua kitabu cha miaka 5 cha mpango, hakuna hata peji moja inayoongelea namna gani private sector itakuwa included kwenye growth of economy of this country. The problem is the Ministry of Finance. That is our biggest problem. Mheshimiwa Naibu Spika, nataka nikupe mfano mwingine. Ninayo ripoti ya World Bank Iliyoifanya Tanzania Micro Reforms for Agribusiness. Ili uanzishe kiwanda kidogo cha kuzalisha maziwa, unatakiwa uwe na dokumenti zifuatazo: upate incorporation business license kutoka BRELA, premise registration, equipment and truck registration, product testing and registration, staff health certificate, ongoing inspection, import permit, export permit, weigh measures. Ili uzipate hizi zinatakiwa zipite BRELA, TFDI, TBS, Dairy Board, OSHA, Ministry of Labor, Weigh and Measure, NEMC, TEM, all of this. Nani anakuja kuwekeza hapa? Ushauri wangu, Mheshimiwa Naibu Spika, Deputy Managing Director of International Monetary Fund alikuwepo Tanzania. Amesifia sana uchumi wetu kwa kipindi cha miaka 20, lakini amesema mambo matatu. Naomba ninukuu. First, it is essential to increase investment in an effective way to address key bottleneck in the economy and create more jobs. Our area to create jobs ni kulink industrialization na agriculture. Tusipofanya namna hiyo hatuwezi kucreate kazi. Mheshimiwa Naibu Spika, nitoe mfano wa machinga. Leo na nimeongea na Mheshimiwa Waziri wa TAMISEMI, ameahidi kuipitia hii sheria ya fedha ya serikali za mitaa. Leo tuna sheria ya fedha tuliyoifanyia mabadiliko mwaka 2012 ambayo inamtaka mfanyabiashara alipe service levy. Service levy ya 0.3%. Wewe ukiwa unauza Coca-Cola, double taxation, angalia hii. Coca-Cola kwanza atalipa service levy kutokana na turnover, na muuzaji wa Nzega anatakiwa alipe 0.3 on the same product ambayo mmeitax from the producer, mnakuja kumtax from the agent na mnakuja kumtax retail seller. How can we grow business like this? Mheshimiwa Naibu Spika, kaka yangu Mwijage, utazunguka all over the world. Alikuja, nataka niwape mfano leather industry. Waliongea waheshimiwa wabunge hapa. Mheshimiwa Naibu Spika, kuzalisha 1 square feet ya ngozi Tanzania ni senti 14 dola. Ethiopia ni senti 8, India ni senti 7, Pakistan ni senti 8. How can we compete? Na why? Kwa sababu sisi tumeweka export duty. Ukizalisha ngozi Tanzania kuiexport unalipia kodi. Ukiimport chemicals kwa ajili ya kuprocess ngozi unalipa 25% tax, unalipa 18% VAT. How can we grow? How can we grow? Mheshimiwa Naibu Spika, kwa heshima kabisa nataka niiombe serikali na waziri wa fedha, there is nowhere in the world una tax inputs. Kodi zote lazima ziwekwe kwenye output. Una tax vipi inputs? Unaongeza cost of production. Nani atawekeza? Mheshimiwa Naibu Spika, serikali BOT imefanya mabadiliko yake kwenye mfumo wake wa interest. Nani ataenda kukopa? There is no way. Ndio maana ripoti ya BOT inaonyesha lending imeendelea kushuka kwa sababu hakuna sehemu ya kwenda kufanya biashara. Sasa hivi wamachinga tunakusanya kodi za halmashauri vibaya mno, hawakui hawa watu. Mkulima kodi, machinga kodi, akiweza kufanya biashara yake, mwekezaji kodi. Nataka nishauri serikali, Mheshimiwa Waziri wa Viwanda, toa direction dunia ijue. Umefanyika mkutano wa IFC juzi, 1 week ago, kujadili emerging economies and where to put money kwenye private sector. Tanzania inakuwa discussed ni area ambayo ni unpredictable. Leo mna sheria hii, kesho akija waziri huyo anabadilisha. Mheshimiwa Naibu Spika, there is no way kama Wizara ya Fedha haitoelewa kwamba kodi ni secondary. Number one is creation of wealth and creation of job.
Asante sana Mheshimiwa Bashe, muda wako umemalizika.
Waheshimiwa Wabunge, tutaendelea. Mheshimiwa Maria Kangoye atafuatiwa na Mheshimiwa Catherine Magige. Mheshimiwa Gimbi Masaba ajiandae.
Asante Mheshimiwa Naibu Spika. Awali ya yote nianze kwa kumshukuru Mungu kwa kunipatia afya na kuniwezesha kusimama ndani ya bunge lako tukufu. Pia niipongeze serikali yangu ya awamu ya tano kwa kazi nzuri inayofanya. Na nipongeze pia wizara hii ya Viwanda, Biashara na Uwekezaji kwa kazi nzuri na jitihada zake katika kujenga Tanzania ya viwanda. Mheshimiwa Naibu Spika, naipongeza serikali kwa kuanzisha program ya kuwasomesha vijana 1,000 elimu, ya kuwapa vijana 1,000 elimu ya utengenezaji wa bidhaa za ngozi kutoka katika chuo cha DIT mkoani Mwanza, na tayari 90 wamehitimu wiki iliyopita na wengine wanaendelea kujiunga na kozi hiyo. Mheshimiwa Naibu Spika, pamoja na pongezi hiyo, bado ipo haja ya wanafunzi hawa kutafutiwa viwanda ambapo wataweza kufanya internship. Na niombe serikali yangu kwamba kipo kiwanda ambacho kilikuwa chini ya Mwanza Tanneries cha kutengeneza bidhaa za ngozi ambacho kilibinafsishwa na mwekezaji yule hajulikani hata alipo, lakini hata mashine zilizomo mle ndani zishatolewa. Nipende kuomba serikali yangu sikivu iweze kukirejesha kile kiwanda kwa serikali ili wanafunzi waweze kupata sehemu ya kufanyia practicals, lakini waweze kupata sehemu ya kufanyia internship na kuajiriwa kama ikiwezekana. Mheshimiwa Naibu Spika, hali ya uwekezaji nchini sio rafiki kwa wawekezaji wa ndani na nje, na ipo haja ya serikali kutengeneza mazingira mazuri. Na mimi binafsi ni declare interest kwamba ni mmiliki wa kiwanda cha mavazi na taulo za kike. Mheshimiwa Naibu Spika, ninapoongea hapa ninaongea kutokana na kile ninachokifahamu. Ni ukweli kwamba hatutaweza kuijenga Tanzania ya viwanda kama hatutakaa na kupitia hizi kodi na tozo mbalimbali ambazo ni nyingi na zimekuwa zikiathiri uwekezaji ndani ya nchi hii. Mheshimiwa Mwenyekiti, tozo hizi na kodi zimesababisha bidhaa zetu kuwa za gharama kuliko hata zile zinazotoka nje. Haiwezekani leo mfanyabiashara ambaye ananunua pamba kutoka kwa wakulima inafika hatua ana prefer kuuza nje ya nchi kwa sababu hatalipa VAT. Na pamba hiyo hiyo ikienda nje inatengenezwa nguo, ngozi inaingia ndani bila kulipa VAT. Sasa inakuwaje kwamba viwanda vyetu viuziwe kwa wafanyabiashara wale watalipa VAT na sisi pia huku ndani tuuze na tulipe VAT? Ina maana hatutaweza kucompete na masoko ya nje, Mheshimiwa.
Kazi yangu ni kukuhabarisha. Jiunge na ripota wako Millard Ayo na upate habari zote. Install app ya Millard Ayo inayopatikana kwenye Android na iOS kwa jina hilo hilo la Millard Ayo. Utapata notification kila mpya inapoingia, kuanzia za mastaa, siasa, michezo na mengine ya dunia.